China imesema ipo tayari kuisaidia Marekani katika kukabiliana na maambukizi haya ya virusi vya korona. Lakini hatua hiyo ina maana gani? Nimezungumza na mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa Francis Daudi.
Nafikiri uongozi mzima wa Marekani Donald Trump ulikosea pakubwa sana zile hatua za mwanzo kabisa ilizozichukua. Wakati Marekani ilipoandikisha visa viwili ile Januari 10, Donald Trump alionekana akieleza kwamba ugonjwa ule ni wa China, virusi vya China na vitu vya namna hiyo, akileta suluhisho la kisiasa katika masuala ya kitabibu. Kwa hiyo nafikiri hapo ndipo ambapo changamoto zilianzia.
Na bahati nzuri umetaja hilo la kauli ya awali ya Rais Trump baada ya maambukizi haya kutokea, akisema kwamba hiki ni kirusi cha China, lakini sasa tunaona amechutama kwa China huyo huyo akiomba msaada wake. Hili unalitazama vipi kiuchambuzi?
Kwanza tutambue kwamba kuna nadharia kadhaa juu ya virusi hivi vya korona kwa wakati huu. Tunakumbuka kwamba mwishoni mwa mwezi Februari China ilieleza kwamba imehisi kwamba Marekani ndio ilitengeneza virusi vya namna hii ikifanya kama silaha ya kibiolojia, yani biological weapon. Kwa hiyo baada ya tokea Marekani kuandikisha visa vingi kwa wakati huu, takriban watu 85,000 kupita hata China wenyewe, ni kwamba Marekani imeanza pia kueleza kwamba inaona kwamba kuna umuhimu kwamba wa kushirikiana na China kuangalia kwa namna gani ambavyo wameweza kudhibiti, na tumemsikia Rais Donald Trump akieleza kwamba ameona kwa kiwango kikubwa sana China imepiga hatua kubwa katika kuvielewa virusi hivi, tunazungumzia COVID-19, lakini kuna nadharia pia inaeleza kwamba pengine China imeweza kubadilisha virusi vile kutoka C kwenda L na hivyo kuwa vikali zaidi. Ndio maana Marekani imeshindwa kuweza kuvidhibiti. Pengine ndio maana pia Marekani chini ya Donald Trump imeanza kutafuta sasa usaidizi kutoka upande wa China. Lakini hizi zote ni nadharia, ila kikubwa zaidi ni kwamba Marekani imezidiwa kwa kiwango kikubwa sana. Tunasikia kwamba zaidi ya watu milioni 3.3 wameomba msaada kutoka serikali ya Marekani kustahimili maisha kipindi hiki ambacho kuna kufungiwa ndani au almaarufu kama lockdown. Kwa hiyo nafikiri China imepiga hatua kubwa, lakini hii ina implication kubwa sana, ina madhara makubwa sana katika vita vya kiuchumi ambavyo vinaendelea kati ya Marekani na China, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, maana yake ni kwamba China imeweza na pengine tunaita kukamba ile kurudi tena katika uchumi wa dunia itarudi kwa hatua kubwa sana. Kwa hiyo pengine Marekani inahitaji usaidizi kwa wakati huu.
Na Francis, tayari kuna watu ambao wameanza kuhoji mamlaka, uwezo wa kimamlaka wa Rais Trump katika kushughulikia hili, na linazua mjadala kwa wengine wakiangalia kwamba inaweza kuwa ana hatima ipi kuelekea uchaguzi unaofuata wa Marekani.
Kwa kweli ana hatua nzuri sana kwa sababu tunaona namna ambavyo anakwama, mkwamo wake umekuwa ni mkubwa sana, na kibaya zaidi ni kwamba amekuwa si mtu wa kusikiliza sana wataalamu. Tunakumbuka shughuli kwa mfano za kuthibitisha kwamba corona, virusi hivi vya COVID-19 vinaweza vikazuiliwa kwa dawa za zamani zile chloroquine ambazo zilikuwa zikitumika kutibu malaria. Ni jambo ambalo ni baya sana. Kwa hiyo amekuwa akileta political solution katika masuala ya kitaalamu, yani katika technical issues. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, pengine yeye kama Donald Trump, unajua anatoka chama cha Republic, ni chama cha watu wa umaarufu, wale populism ambao mara zote wanataka kuwepo katika vyombo vya habari, wanapenda kuwepo katika midomo ya watu. Kwa hiyo anatafuta majibu mepesi katika maswali magumu. Ndio maana hata watafiti na wachambuzi wa masuala mbalimbali wanaanza kujadili ni kwa namna gani mtu wa aina hii anaweza kuendelea kuiongoza Marekani, na pengine katika hili Wamarekani wanaweza wakabadilisha kabisa mtazamo wao juu ya Donald Trump. Unajua kwamba Donald Trump amepitia mambo sana, ikiwemo suala la impeachment ambao alikuwa akihusishwa na ushirikiano wake na Urusi wakati wa uchaguzi na mengineyo mengi ambayo yanadaiwa kwamba alidanganya, na hayo yote yalipita katika lower houses na kwenda katika upper houses. Kwa hiyo haya yote yanaweza kwa kweli yakaathiri kwa kiwango kikubwa sana kurudi kwake. Tutarajie kwamba pengine kama utawala wake utashindwa kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu, na kwa kweli umeshashindwa, pengine mpaka kufikia mwezi Septemba anaweza akawa katika hali mbaya sana ya kisiasa, pengine kutokea toka wakati wa George W. Bush Senior.
Alipoangushwa na Bill Clinton miaka ile ya 92.